Yes, karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Kama tunavyojua ni kwamba ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League inaendelea, lakini vile vile ligi ya mabingwa inaendelea pamoja na ligi ya kombe la shirikisho ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ndio wanaiwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Lakini wakati huo michezo ikiwa inaendelea mbalimbali, lakini bado timu zinaendelea kutafuta wachezaji ambao wataweza kuboresha vikosi vyao, kwa maana wachezaji ambao wataenda kuongeza nguvu kunako vikosi vyao. Kama tunavyojua zimebaki siku chache sana dirisha la usajili hapa nchini Tanzania liweze kufunguliwa. Kwa hiyo ni muda sahihi kabisa wa vilabu kuendelea kutafuta wachezaji ambao wataongeza nguvu na ushindani kwenye vikosi vyao ili kuifanikisha au kuzifanikisha timu ziendelee kupata matokeo bora zaidi katika viwanja. Na leo niko na jambo kubwa ambalo linahusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na mimi niko na taarifa zote kuhusiana na mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi wanapambana sana kupata saini ya mchezaji huyu kutokea kule nchini Uganda. Na mimi niko na taarifa zote ama taarifa nzima kuhusiana na fundi huyo striker Lamali ambaye ni raia wa pale nchini Uganda. Lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi nakuwa na dondosha zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo mawindoni kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda. Hapa tunamzungumzia mchezaji fundi kweli kweli, striker la Mali huyo, anajulikana kwa jina la Dennis Lukumbi Omedi. Lukumbi huyu kutokea kule nchini Uganda. Na uongozi wa Simba umehamia nchini Uganda kukamilisha usajili wa mshambuliaji Dennis Omedi mwenye umri wa miaka 30 ambaye anacheza kwenye klabu ya Kitara FC inayoshiriki ligi kuu ya Uganda, ambapo alijiunga na Kitara FC 2023 2024 msimu huo akitokea Boma FC. Katika msimu wa 2023 2024 alimaliza na magoli 14 na kushika nafasi ya tatu katika upachikaji wa mabao kwenye ligi kuu ya Uganda pale kwenye ligi kuu ya pale Uganda alifanikiwa kuondoka na mabao 14. Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kwamba wanalijua lango kweli kweli. Lakini pia Muhammad Shabani wa KCCA FC ambaye alimaliza na mabao takribani 17 ambaye alikuwa ni namba moja huyu. Lakini mchezaji mwingine pia ambaye alimaliza kwa nafasi za juu katika upande wa upachikaji wa mabao ni mchezaji ambaye alikuwa anatokea Express FC ambaye alimaliza pia na mabao 14 sawa na Dennis Omedi. Na mazungumzo baina ya mchezaji huyo na wekundu wa Msimbazi Simba yanaenda vizuri hadi sasa, baina ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba na Kitara FC ambao msimu huu wa 2024 2025 hawajaanza vyema ligi kuu ya Uganda, ambapo wanashika nafasi ya 15 kwenye msimamo, huku kwenye michezo mitano ikifungwa mechi tatu na sare moja na kushinda mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona klabu yake iko nafasi ya 15 kama hivyo, lakini Simba inataka kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji kupitia mshambuliaji huyo ambaye anakipiga kwenye klabu hiyo pale kwenye ligi ya nchini Uganda. Na mchezaji huyu bana anakuja kuwapa changamoto Steven Desse Mukwala ambaye pia naye ni raia wa pale pale Uganda, pamoja na Lionel Ateba Mbida huyu kutokea pale Cameroon. Naye inatajwa kwamba Simba itampa mkataba wa mwaka mmoja kwanza ili kuweza kuangalia kama atakidhi vigezo na performance yake ndiyo itawashawishi viongozi ama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumwongezea mkataba mzuri zaidi. Lakini kama nilivyokuambia, kama bado hujasubscribe, mtazamaji wa Mlacha Media, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Unabonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kama nilivyokuambia, kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zitakuwa zikiendelea kujiri kunako viwanja tofauti tofauti na kuwa unazidondosha hapa hapa kunako kambi ya kimichezo, na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bana, mpaka ufike hapo mimi niseme.